From that, muko aje? Mna make dona digital ama hamjaanza? Mnajaribu kuanza? Hapana. You must learn how to make this money. This money is out there. Pesa iko. Right? And today is a day for you to learn how to make that money easily. Pesa iko. I mean, what is, like when you go to social media, if today right now I'm on social media and I have 5,000 people who follow me, that is money. You can go to somebody and sell that as a product. Kweli uongo? Unaenda kwa restaurant unawaambia, nikikula hapa kwa restaurant mnipatie ka kitu kidogo, hata kama ni thao mbili, thao tatu, niweke kwa social media. There is money to be made with this creative economy. And this is a good thing. I'm extremely excited for all of you. And even as I walk my own journey, I hope we can work together. And if there's anybody who has an issue, if you're a content creator and you have an issue and you want to know how to go to the next level, I am very good at that. If you want to know how to monetize, I am extremely good at that. Hakuna mtu ametengeneza pesa kwa internet kama mimi. Everybody knows that, right? Si mnajua? Yes. So that money is there to be made. Everybody can make that money as long as you remain disciplined and consistent. Thank you very much for hosting me. I was not going to take too much time, but I appreciate. And asante sana, Baringo. I hope to see you next time.
Hold on, hold on, Kibe, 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 Kibe. Pigeni makofi kwanza Kibe. Makofi ya Kibe. Kibe, kabla hujatoka kiasi hapa. Rafika kuja, Rafika njoo juu, njoo juu. Jina kubwa hii, nzito hii, nzito hii. Na Rafika, kwanza tunashukuru umekuja hapa.
Thank you.
Tunashukuru sana na we really want to appreciate you. And thanks for coming. Kuja tu bwana.
It's my pleasure, my guy. It's my pleasure.
Tafuta tu kashake hapa. Alafu tukiwe na kikao hapa na vijana tuone.
Shake ama tuanze nayo ingine kwanza alafu shake.
Tuanze na.
Eh?
Wewe unataka yote.
Eh, nataka yote. I want everything. Huko ni kuzuri, eh.
Kibe, first, kwa sababu tunataka tu, at least mavijana wakuwe na hii feeling kwanza.
Yeah.
Rafika mwenetu kutoka Eldama Ravine amekuwa one of the guys who ventured into this industry before tuelewe. Naam. Wewe Kibe umeanza kwa industry ya uandishi kisha baadaye uka industry ya Afrika. Kwa wale wanaojua ya Afrika, kwa wale wanaojua ni platform ambayo ina umaarufu.
Yeah.
Je, Kibe, tunaongelea mambo ya digital platform na kujaribu ku monetize.
Yes.
How do we, Kibe?
We must create our own platforms. If we are going to monetize based on vile si tuko, we must create our own platforms. Bila platforms zetu, then wata control content yetu. Because wakiona umeweka kitu hawataki, wananyonga. Yeah, so they can demonetize you very easily. So we must create our own platform. So this is a good initiative. We start to create platforms zetu. Everything that iko, tunaweza create yetu, a version of ours. Starting from YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, all of those. We can create our own versions for Africa. And that is what Africa was, or rather is. It's something to throw out there that is for us.
Do you feel easy platform ambao wao wenyewe wanatumia inatufinya kwa ile njia ya kujaribu kujitengenezea hela, na vile vile platform ya yenye na suit Africa, kwa sababu hii market pia ni tofauti, Kibe?
Sasa wewe ujue kaa YouTube. YouTube before wakupatie, if you make 100 bob from YouTube, they take 30 shillings.
If you have 100, ukimake 100 wanachukua Naam.
30 shillings. Na bado watachukua tax huko America.
Naam.
Na Kenya KRA wachukue tax ya yako. So kwa shilingi 100 wewe umebakisha kaa 33 bob. Unacheki?
Naam.
But tukitoa outside party, then from 100 you can maybe remain with 70. So there's more money to be made.
Absolutely.
Yeah, if we do it our own way. Because remember, they have created those platforms for themselves.
Yeah, absolutely.
Yeah. So even monetizing ya huko kwao is much higher than ours. So ka the same content Refigah ameweka hapo, amepata 1 million views, mtu huko analipwa maybe $10,000.
Naam.
Hapo utalipwa 18,000 shillings.
With the same views.
The same time, the same views.
Naam.
Yeah. So they pay more for their own content. So we should pay for our own content.
Naam.
Yeah.
Challenge inakuanga monetization, Kibe. Kijana mwenye anakaa hapa. Umesikia one of them amesema tunajaribu kuanza.
Yeah.
Inafika platform kiasi gani ambayo mtu anasema naweza kumonetize kwa sasa?
Unacheki monetization comes to consistency.
Naam.
So ukiwa una create content na watu wa follow content yako, then you can monetize. Like now on TikTok. TikTok si lazima ukuwe na following kubwa, lakini unaweza monetize. Yeah? Unaweza enda hapo na ufanye kitu watu wataka kuona, wakuje kwa hiyo live yako and they give you at that moment. So there are many ways of monetizing. It's not just the old style of YouTube or Facebook. And nowadays you can monetize on the go. Like on live videos, people can give you gifts. So kama kuna kitu ya maana unafanya live na watu wako interested, they will come there and they will gift you. So these are the platforms that we need to jump on.
Kujitolea kwanza.
Lazima ujitolee kwanza ufanye kitu unasema unaweza fanya, ndio watu wajue uko consistent, and then they will keep coming back, and then now they start to give to you.
Rafiki.
Just to add on before you ask me any question, eh? What Kibe has just said, it's very much true and very much possible. Do you know in China, they have their own socials, no Facebook, no YouTube, no X. And even TikTok, the biggest thing right now, is from China. So basically, we can also do the same. Kama M-Pesa all over the world started in Kenya, ni nini tunashindwa zaidi?
Si ndio tulianza hiyo hiyo.
You get it? It's very much possible and it can be done.
Na Rafika, wewe ule msee, one of the youth men wenye waliingia kwa hii platform.
Yes.
Wale vijana wanajaribu kustruggle na hii story. Base ni kuanzia wapi? Base ya story ya kuearn kwa mtandao, digital platform. Kwa sababu at least wanasema at least mitandao inaleta.
For me, I can tell you one thing, even to realize I was the first person to be on YouTube in Kenya and Africa, nilijua hiyo, I think 2 or 3 years ago.
Naam. Naam.
I didn't even know about it. Eh?
Naam.
Ni ile just trying to be you. Any opportunity that arises, you jump on it. You get it? Because I remember there was myspace.com. I jumped on that one real quick. Yani mimi nilikuwa ni ule mtu kimbelembele. I knew what I wanted. Nikiona kitu inakaa like it can help me take me to the next level, I do that. That's how I joined MySpace. Kidogo nikasikia kuna kitu inaitwa YouTube. I had to run to a cyber, nilipambana na watu wa cyber hapo, even how to upload the video. I even didn't know how to do it.
Naam.
Like how do I upload? I have a video here with me. And at that time, the video was on a DVD. It's unlike now. The video was on a DVD, unabeba hiyo DVD, unaenda nayo kwa cyber, inatransferiwa kwa mashini ya watu, alafu tena sasa inaanza kuuploadiwa.
Ikikuwa na scratch imetoa scene zingine.
So like 2 years ago, that's, yeah?
Ni hustle. Ilikuwa ni hustle.
It was a very big hustle. You see, like right now, the difference between then and now, there's technology.
Yeah.
But again, you should know also it's crowded.
Yes.
Everyone is online trying to do something. So you have to stand out.
Iko traffic. Naam.
Just like for musician, kila mtu saya anaweza imba. Actually, everyone can sing. But now you must have a distinctive sound. A style that, yani ukifanya hata hiyo wengine wanaweza ita ni ujinga yako, but hiyo ndo inaweza ikakutoa. Yani mtu akisikia hivi anajua, "Hey, huyu ni Kibe." Ukisikia Kibe unajuanga huyu ni Kibe.
Naam.
Yeah? Unajua, "Hey, huyu ndo huyu jamaa."
Naam.
You love to hate him ama namna gani? Unajua huyu ndo huyu msee.
Hiyo ni mambo yake.
You'll be waiting for the next episode.
Hiyo ni mambo.
Ana stand out, there is no one wa kufananisha na yeye.
Naam. Naam.
So hata as a musician, as a content creator, always try to stand out. That is the secret.
And take your path. And take your path.
And take your part. Yes. You get it? Hata as much as right now there's technology, there's so much avenue of monetizing.
Rafika. Naam.
Believe me, you, it's not going to be so easy if you are doing what someone else is doing.
Would you agree, Rafika, ni kwamba art and music and digital is the next phase of growing our economy?
Of course. Of course it is. Look at Hollywood. What is Hollywood doing to the American economy?
It's the biggest industry.
Yes. So ours is very much possible. Like today, I can talk of the entire Africa. You know, Africa makes 18% of the world population.
Naam.
But do you know, when it comes to the creative economy, we earn only 1.5%. It's way too low. We are not even at 5%.
Ni ma breadcrumb.
So there's so much to be done.
Naam.
There's so much to be done.
So much to be done. Kibe. Ya Afrika na hii platform yako una plan ku grow aje na vile vile unaweza ku enhance, because wanasema uchumi wa hii nchi 2.5% inatoka digital kulinganisha na ile physical economy. Hii digital platform plus your platform, how do we enhance it? And also gava vile vile wapatia vijana wachukue nafasi ya kuingia digital bila kufinya vile ulikuwa umesema, hizi ma platforms zingine zinajaribu kutufinya kutoka pale nje.
Yeah, you see, we understand our own problems and our own systems. So Kwanza kuambia mtu lazima kuwe na account in euros.
Unalipwa na
Hata utafikiriaje kitu kaa hiyo? Yeah, so we need to make monetization as simple as possible, which is what we've done at Africa. And then we need to make the payout also as simple as possible. Because pesa ikiwa yako ni yako. I don't have, your money should be available to you at all times. Yeah. So if you've created the content and you've done the business, why not make the money? So for us, we have made it as simple as possible, and also to plan to go Africa-wide. Yes, that's why I called it Africa. So we plan to go all over Africa. Yeah.
Ya Afrika. Shikilia hapo Kibe. Stage kubwa hii, sio? Stage kubwa hii, sio? Naam, kabla nisiulize maswali mimi peke yangu, nataka maswali mawili kutoka kwenu haraka haraka upesi, nyinyi mavijana. Naam, mpatie Mili pale. Tuwezi pata Kibe kila siku na Rafika, sio? Naam, Mili, maswali yako kwa upesi. Naam. Naam. Tengenezea kipaza sauti jameni, huyu mrembo bwana. As a struggle.
What you're trying to do is try to whip them to become right, but you tend to actually put down the woman, bring up the man. So my question was, actually, trying to nurture. So when you bring down, in the process bringing down the woman, can you work in a way that also brings
Sorry. Sorry, Millie. Use this, yeah, and then repeat your question, please.
My question was, in the process of trying to whip up the man to become masculine, you're putting down the woman. Can you work in a way that brings back the femininity in a woman to embrace the femininity so that the men can become proper men in the community? Because you realize that these women that you put down end up becoming more masculine and they attract the sissies in the community who are the feminine men. Can you work on that?
That's an interesting take, because I've never really put down any women. What I do is, listen to me. What I do is, I whip bad behavior. So bad behavior, whether it's in a man or a woman, doesn't matter. Yeah? I do that with my own children. My daughter is not special from my son. If she misbehaves, then she gets the whipping, just like my son would.
Just like
And this is love. This is not. Does anybody here think I hate them? Of course not. So let me answer I got your question. Yeah. So the issue here is this. We have a breakdown in society where the man is not the man and the woman is not the woman. That's why we are both leaking into each other's existences. So the woman needs to remain as a woman. But if she crosses over and becomes a man, then we deal with her like a man.
Arudi space yake. Arudi space yake.
We rudi hapo ukae mwanamke, sisi tukae wanaume.
Kila mtu
Lakini usi expect ati ukuje hapa and then I treat you special. So we have to operate on merit. We have to operate on merit. All of us. Yeah.
You pick your team. Haya. Naam. Naam.
Can you start working on a program that actually resets back nature? We start working on the feminine energy and the masculine energy, a bit different in terms of recalculating the community, because we are losing it. We are more, okay, all women or most women are becoming more masculine because of
having to do things on their own. Yes, I know what you're saying.
Yeah, can we restructure?
So the thing about it is, and this is why you need to understand this point. The man, if the man is destroyed in any society, then the society is destroyed. It doesn't matter how strong the women are. So the first thing is rescue the man from being puny, stop him from being this weak guy, and then once he's strong enough, then even attraction from a woman to a man is easy. But you're not going to be attracted to a weak man, are you? So let's bring back the man to being a man, and then the women will submit automatically and we reset our whole society.
Like nature, like the way nature should be, sio?
Yep.
Haya, naam. Amgichi ni nini inua mkono kama umesmile bwana.
Okay, thank you so much, Kibe. I think my conversation will be coming back to the digital economy.
How do we draw the line between the issues of self-discipline among us the young people so that we concentrate on the things that add value rather than spending most of the time on the non-issues on the internet? How do we push the young people to draw the line?
Kibe, I think let us get all the questions so that you can be able to address.
Hello, good afternoon. Still morning, eh? Good morning. Mine is just an appreciation to Andrew Kibe. You know, the boy child alikuwa amekanyangiwa. Boy child walikuwa amepotea. Andrew Kibe is bringing back the masculinity in a man. So Andrew Kibe, big up. And then I want to challenge you. Pool table.
Where?
Nimeona ukizunguka ukicheza. Sijui the next journey ni wapi. I want to challenge you na pool table. With 1,000 shillings. Sijui ni bet ama tukwe nini.
Thank you. Any other question?
Oh, yeah.
My name is Enoch Salam. I run an organization, event company inaitwa The Block. Hapo nyuma yako namba yangu iko pale nyuma. Now, I have a question. Umekuwa Stato for quite a while, ndio? So what do you think of the digital space pale Stato na hapa? How advanced are they na ni nini tunaweza fanya to catch up na wao kama bado we are behind?
Thank you so much. I think we are going to have the last question so that you can proceed. A lady, tafadhali. A lady. Wanaume tuko represented, msikuwe na wasiwasi. We are represented. Kibe akiwa hapo ashamaliza.
Yes, habari ya jioni. Na wasalimu habari ya nyinyi wote. Bwana asifiwe. Kolosino Jeiso. Kwa majina naitwa Mama Chumba, nimeokoka, Kristo ni Bwana na niko katika TikTok. Na niko katika TikTok. Na niko na few followers. So ningeomba Kibe anisaidie anieleze jinsi naweza kugrow kwa hiyo TikTok angalau ni earn money.
Where? Where? Where are the whips? Where are the whips?
Kibe, straight away.
All right, I don't remember the first question. Who remembers it? I didn't have a pen and paper then.
Ilikuwa ni ya Amgich Karanja. Self-discipline.
Self-discipline amongst the youth.
Yeah. Na content pia.
Yeah, so I can tell you one thing about discipline. Discipline is all up to you. It has nothing to do with anybody else. So there's nobody who can come and teach you how to be disciplined but your father. So if your father never was not in the picture, then you must find that discipline for yourself. So I don't know how else to explain it. You see, like I make this comparison between village people and town people. The village people in the olden times, because they used to have to milk the cow, take their goats to graze and the cows, and I mean, whatever it is they had to do, there was always something for them to do. Hawangekaa tu hivi, Kuna activity, upende usipende.
Kuna activity.
So hiyo inakupatia a level of discipline bila wewe kujua.
Na assignment yako vile vile.
So every morning lazima uamke ufanye. Usipofanya unauliwa. Your father would not let you just.
Lakini hukukufa.
Nakuja kudedi, si wote wako hapa. Yeah. So that discipline, we don't have it with the people who have been raised in a very soft way. So you must find that discipline for yourself. Yes. So if you've been raised very close to your mother, unapata discipline yako sometimes inakuanga iko chini. Na si kitu mbaya, you just need to overcome that. So you overcome that nonsense and go and create a life of discipline for yourself. Yeah.
And for every boy child, there's always a transition. At least boys wako na advantage, wako na transition fulani.
Gani? Yeah, like what? The circumcision. Siku hizi circumcision inafanywa church.
Na pastor.
Na pastor. Sasa transition hapo iko wapi? Hapo hakuna transition.
Mama amesema anataka kutengeneza do na ako na wafuasi wachache.
Anataka kutengeneza do.
Mama Chumba.
I mean, she has a personality for it.
She can make money.
Yeah, she's going to make money eventually. She has the personality. Amesimama hapo si wote tukabambika. Yeah. It's just a matter of time, mama, before you start making money.
And do collaborations with people.
Yeah.
Ukiniona hapo unakuja una invite, unasema Kibe unanikumbuka, una grow following. Yeah. But it's, you know how you can see the money being made on TikTok. Watu wanatengeneza pesa vizuri. So just be consistent.
Nah.
Hata ile siku hutaki kufanya, fanya. Hiyo siku unasikia kwanza ndio umechoka sana. Ai, leo hiyo ndio siku unafaa ufanye. That consistency will take you to the next level because your followers can see that.
Absolutely.
Yeah.
Rafik.
And the last one, Rafika,
Yes. Yeah, block. Jamaa block.
or difference between content in America and Kenya.
Yes.
America, they seem to understand the content making business more than us.
Sure.
Yeah, sisi bado tuko nyuma kidogo. Sisi hatujaingia kwa idea ya marketing na content. So sisi tunafikiria ziko separate. So you think that there's a marketing budget and there's a content budget. No, these are the one and the same thing. So you see, before, those two cameras would have been the main cameras.
Yeah.
But now they are not the main cameras. That camera of mine is the main camera.
Sure. Attention imeshift.
I mean, watu wako pale, hawako pale. Wako pale. Yeah, and then and there and there and there and everywhere else.
Yeah.
Yeah, so right now the attention has shifted. So we need to put marketing inside into the internet so that these digital creators can start to make money. Kama sasa nyinyi watu wa Baringo, ule mother pale mnafaa mumchukue, mumwambie uza Baringo kidogo.
Mama Chumba.
Mama Chumba. Si ndio? Yeah. She's here. She's available, she's willing and she has a personality for it.
Na anaongea lugha ya hapa vile vile.
Na anaongea lugha ya hapa, watu wamempenda. Sasa nyinyi mtaenda mtafute mtu wa nje aje na kuna mtu hapa. So take some money, put in her hands, and the other creators who are here so that they can survive here and don't have to think of going to Nairobi or to another country or wherever.
Sure.
Yeah.
Rafika, Kibe may speak about mambo ya collaboration and joining hands, like kujengana. Speaks much about mambo ya content creation.
Yes, you see, like Kibe has said it all. You see, with content creation this day, you don't have to move to go to the city.
Yes.
Actually, the city comes to you through your camera.
Yes.
You can create what you can wherever you are. You don't actually, creating content has become so cheaper. You don't need to buy a camera.
Sure.
You don't need to buy these lights. Unangoja tu jua ikiwaka. Unangoja jua ikiwaka.
Yes, unaingia show.
You shoot against the sun.
Yeah.
Yeah.
Juu picha inataka light.
Yes. You see, right now, even the traditional media has gone down.
Naam. Yes.
Mnajua a number of media houses wamefuta over 150 people. Why?
Sure.
The advertisement no longer goes to them. The advertisement inaenda online.
Na iko targeted.
Iko targeted.
Inaenda kwa niche.
You see? So inaenda kwa niche. So you see, for traditional media, wanafanya tu ile mtu itamkuta itamkuta. Na wao, they did not embrace digital media when it came out. Walikuwa wanasema hii itapita. Unajua kujifanya otero. Hii itapita. But the reality, our traditional medias are struggling because of people like Mama Chumba. How many advertisement unaona Eric Omondi anafanya?
Ni mob.
Our content creators, how many advertisement?
Ni mob.
Doing advertisement for companies has become cheaper. Anajua mimi nikiekelea 100K kwa Kibe, anipost kwa IG yake, aipost kwa Facebook na kwa YouTube yake and all the socials, nitafikia watu mimi nataka.
Yeah. The outreach ni millions.
Anajua the kind of people who listen to. Hata sometimes I think Kibe anasikizwa na kila mtu, hata kuna wengine wanapretend hawamsikizangi lakini wanamsikiza.
Tunakuanga chini ya maji Tuesday usiku.
Yes, hata kuna wengine anasema huyu ana na ukweli inauma, lakini anyway, we are not here for that.
Chumvi sukari.
So basically for me, with content creation, like the revolution, hiyo sio ya kusema sijui the next 5 years, the next one year, hiyo ni story. And you see, for government, since they have taken interest kwa creative economy, what they need to do is kuchapa kazi na wenye wanaelewa kazi. Unaelewa? Kama si hivyo itakuwa tu ni jina. There is a Ministry of Creative Economy and in 5 years you've done nothing. Yeah? Because right now the only structures empower and empower. When I'm talking about creators, you should also talk about the software engineers who can build systems like Africa, other systems like Africa.
Sure.
The competition, first of all, we need the platform. We cannot In structures. Last week I was at the American Embassy for the same talk. Imagine an American embassy is meeting people from the creative industry, looking for funding, how to put in money. I think government should lead that. Yes.
Refigah, kabla pengine tuchape raundi ya mwisho, kuna kijana hapa anatoka side inaitwa Kapedo mpaka ya Baringo County na vile vile Turkana.
Ndio.
Naimba story ya peace. Unaelewa Tiaty iko na issue na peace. Wapi yule kijana wetu wa ghetto boy? Mambo ya peace. That young man there.
Chepsoi.
Naam.
Nafikiri Nimepatiwa ruhusa.
Naam. Naam.
Watu wa huko nyuma.
Wamesema wako pale.
We only have two questions from backbenchers.
Naam.
Unajua watu na assume backbenchers wanalala tu. Let me give them an opportunity.
Naam.
Students from KMTC, any question?
Na si ya kudunga na ya kumeza dawa.
Hey, swali moja tu kwa Kibe ama Refigah. Any question?
Uboi Danko kitafuta
Wameogopa whips. Wameogopa whips. It's okay. You can proceed.
Naam. Kuna swali?
Oh, Ah, iko.
Danko, utampatia huyu kijana pia aulize swali yake kwa Refigah. Alikuwa ameniambia kuna swali.
Habari zenu wote.
Mzuri. Danko, ni nini tena bana?
Check.
Naitwa Margaret Sarah from Kenya Medical Training College of Kabarnet.
Naam.
Mi ni upcoming artist. Nimeanza tu kuimba juzi, so naomba munisaidie jinsi ya ku grow up, then pia munifollow. Kwanza huyo Kibe anifollow sai sai na munisubscribe.
Utasema channel yako, lakini sasa itabidi sasa ndio wakufollow. Ako na watu yake watafanya hivyo hivyo straight away.
YouTube channel yangu ni najiita Sarah M, but ukitafuta Margaret Sarah utapata kwa urahisi. Nimeimba wimbo ya Yes, nimeimba wimbo ya KMTC ya graduation.
Margaret Sarah. Unaweza chapa ka line moja hivi tujaribu ku jamaa wakitafuta page, wakitafuta page tu hapa Margaret Sarah, mtafute mtu Margaret Sarah hapo, alafu Margaret Sarah tupatie tu pambio ama inaitwa nini, ile utamu tu kiasi hivi, ile top layer. Margaret Sarah, na uko na majina yote ya kizungu eh?
Eh, ni mbili tu. Leo ni siku ya mahafali. Leo ni siku ya mahafali. Furaha yetu wote ni kuwa wahudumu wa afya. Furaha yetu wote ni kuwa wahudumu wa afya. Jisikie huru.
Ah, makofi ya Margaret Sarah jameni.
Leo.
Mahafali ni wale graduates Danko, kwa wale wasanifu wa Kiswahili.
Wewe unanibeba aje wewe? So thank you so much. Wapi makofi ya Sarah tafadhali? Makofi mazuri.
Danko.
Yes.
Danko, kabla tujampatie Kibe, mpatie huyo kijana wetu wa ghetto ako na swali kwa Refigah.
Okay.
Grandpa Record.
Ako wapi?
Ako pale.
Okay.
Habari zenu?
Ni poa.
Okay, kwa majina mimi naitwa Balozi wa Ghetto. Mimi ni msanii kutoka sehemu za Kapedo huko ndani ndani. Swali yangu, by the way, Refigah ni mtu nimemwona kama godfather since kitambo wakati alikuwa grandpa, na nikimwona hivi mimi nafurahi sana. Mimi by the way nimekuwa nikistruggle sana. Mimi ni rapper by the way, na si rapper mchache, mimi ni rapper mnoma sana. Mnataka ni rap kidogo?
Angusha kabla tujaendelea.
Wananiita mi Balozi Superstar toka Kapedo, kijana mwenye kipaji cha kutazamiwa kesho. Mwambieni Refigah nisaini kwenye lebo naoneshe jinsi hip hop inatolewa mapepo. Wanoko kwanza blaza, mimi nitafanya kuwakera, hakika watashtuka jinsi mimi nauza sera.
Najua Mungu halali, sibishani na masela kwenye hip hop, nitatoka hata kama sina hela. Kwa nini sio wazi kwamba mimi ni superstar? Niwepo kwenye trend huku Kenya mpaka Dar. Naonaga kwanza bora mimi nisitwe chipukizi, maana hakuna rapa mkali wa kuniliko siku hizi. Najenga vina ngumu na sementi ya Bamburi, mwanangu ukibomoa da utajengewa kaburi. Siandiki verse feki, vyote viko na viburi. Kauli juu, jina langu naitwa rapa mashuhuri. Yeah, all the way from Kapedo. Yeah, all the way from Kapedo. All the way from Kapedo, so kwingine nimetoka all the way from Kapedo. Yeah, all the way from Kapedo. Yeah, all the way from Kapedo.
Yeah.
All the way from Kapedo, so kwingine nimetoka all the way from Kapedo. Laza kija nikarie nasomeaga wanahabari, lakini mziki bado ukijipa nitakuwa shwari.
Thank you.
Najua.
Hey!
Shukran sana, shukran manze.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Asanteni sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hey, boss. Na mbona hujai nitafuta?
Refigah, kabla hujasema kitu, huyu ako hapa. He was and is still the reigning winner wa Lenga Ugaidi Talanta. Wapi makofi yake tafadhali?
Nashukuru sana manze.
Niaje?
Niko best manze, nashukuru sana.
Maze, umeiva.
Nakubali.
Umeiva, ni kukula tu, kupakuliwa na kukula.
Manze nakubali. Mungu anasaidia.
Mbona hujai nitafuta hiyo mwaka yote?
Nimewahi kutafuta.
Wapi?
Nimekutafuta tafuta huko Facebook kitambo kitambo kidogo, lakini ulikuja ukapotea potea kidogo wakati Grandpa ili nini.
I'm the most available person.
Ukweli.
Yes.
And now niko na wewe sasa hapa.
Although ukweli ni msanii ameiva. Na amenipata time nisha retire from the music industry. Unajua mimi nimeretire, eh? I think I retired 7 years ago. Lakini hiyo sasa tutafanya kwa heshima. Korir, naomba uje hapa tafadhali. Korir is the first person. Okay, mimi ni mtu wa Baringo, lakini mtu ambaye alinileta kama Refigah na Grandpa Records mzima, tulikuja na wasanii, ni Korir ndo alituleta during Baringo Rising Star. Mpigeni makofi. Korir ni mtu anajua kazi, eh? Ukija kuomba kiti naomba akupatie kama utataka, eh? Lakini hujaniambia hiyo maneno. Anyway, kwa heshima ya Korir na Baringo mzima, I will help you even in retirement. Ndakutafutia hata kama ni single tatu na hata ka video mbili, si ndio? Alafu tutasaidia, tutapromote online pia. Kibe atasukuma, si ndio? Atakuongelea mbaya ndio watu wa
Tashukuru sana mzee.
Eh? Unajua watu wanapendanga vitu mbaya ndio wanakuja hapo mbio. Okay. So, yeah.
Thank you. This guy, yeah, there is a program tulifanya inaitwa Lenga Ugaidi na Talanta Baringo. Si mnajua tuko na issues ya insecurity Baringo. So tulifanya program kama ile ya Baringo Rising Star, and this guy emerged the best. Na alikuwa ananiambia sana nitafutie connection. Nikamwambia kuna jamaa anaitwa Refigah atakuwa hapa leo. He is from Kapedo and he's one of the best rappers we have, if not in the region, the whole country.
Hey.
Balozi, nataka umtafutie mtu anaitwa William Tuva.
Hiyo atapata.
Amshike mkono.
Wacha tumuingize studio kwanza.
Yes.
We do the right songs that can resonate with the Africa and world. Tumtafutie collaborations za nguvu. Alafu sasa tutaingia kwa kina William Tuva and other stations tumpromote. So we shikana na huyu jamaa. Ukimfikia utanifikia haraka sana. Huyu atakubeba, anajua nyumbani, anajua ofisi, atakuleta. Yes. Na watu wa Baringo nawaahidi 2025 ni ya huyu kijana. Kama kijana hatatoka, mimi sikanyagi Baringo tena. Sawa sawa. So thank you so much. But tunajua Deno, tunapendanga balance. Kabla hii program haijaisha, tukipata mwanadada, I would like to help too. Margaret ni content creator, huyu napatia Kibe. Kibe atamsaidia.
Mimi nataka mwanamuziki. Oh, Margaret is the musician. Is there performances today? Okay, sawa sawa. We'll arrange how we'll meet after this, alafu tujue vile tutawasaidia. Thank you so much.
Pigini makofi wenzetu Refigah pamoja na Kibe. Now Kibe. Refigah, tunashukuru sana. Pigini Refigah makofi jameni. Mwanetu Kibe. Kuna hiyo gesture umeona kabla uje respond kwa Margaret Richard ama alikuwa Margaret nani pale? Margaret Sarah. Content nipo.
Kwa Margaret Sarah.
Plus Baringo County unaona?
I mean, let me tell you something.
Naam. Naam.
I was in Nakuru yesterday.
Yes.
And the day before. In Nakuru, their social media is not as vibrant as in Baringo. Baringo has a very vibrant social media. So
kwa nini mpige makofi jameni? Makofi jameni.
I'm serious.
Sure.
I noticed it, and today I was even interviewed by Baringo. There's some guys who did an interview.
Baringo Online.
Baringo Online, Baringo News.
Naam.
So a couple of Yes.
Baringo Capital News. Naam.
So you guys are very advanced, even though you may not know it. Yeah. So what you need is now to start doing business with each other.
Sure.
Yeah. So the small businesses and the big businesses here start to do businesses with content creators. Sure. Yeah. So that by the time the government is coming in, these people already washasimama. But if you let people from outside dictate the content, then they're the ones who are going to tell you what to do. We want to see Baringo. We want to see all Baringo has to offer through the eyes of your content creators.
Sure.
Yeah. Si ati mimi nikuje ndio nianze kuonyesha dunia vile Baringo iko, hapana. We want to see it from you. We want to come and visit to see what you've already shown us.
Sure. Refigah, I don't want to take much. Tumeshukuru sana kwa kufika. Maybe kabla sijampatia Chief Officer wetu Dennis aje hapa, tunashukuru Deno kwa kutupatia nafasi ya kujumuika pamoja na nyinyi na tunasema asante. Maybe Refigah, tukimalizia na vijana.
For me, I'll go back to Dennis and all the stakeholders in Baringo County government. We need more of Baringo Rising Star at least each and every year because vile Kibe amekwambia, I've been to Nakuru, I've been to Kericho, I've been to a number of counties surrounding Baringo. But in this side, north and south of Rift Valley, I've never seen talent in big numbers kama ile niliona Baringo when we are here for Baringo Rising Stars. There were over 500 people wamepanga laini, people coming for auditions.
Sure.
So I think vile county government imeamka na hii maneno ya vijana, I think they need to have a permanent program.
Naam.
They need even to create a center here for nurturing talent. Yeah, it's like more of a hub.
Yeah.
Yeah, unajua serikali ya county working with national government, these things are all possible.
Sure.
Yes.
We want to appreciate also you came for the tournament ile ya football.
Yes.
Lete futa pia. Usiende mbali.
Yeah. Actually, I'm even running a football academy in Nairobi, and I'm partnering with Crystal Palace from the UK. So very soon, very soon, tutafanya kitu Baringo.
Sure.
Yes, I'll be inviting the head of recruitment next year.
Thank you so much, bro.
Okay, karibu.
We truly appreciate, bro.
Asante.
Son of the soil, Eldama Ravine, Kibe.
Ndio mimi.
Shemeji.
Hey, hold on, hold on, hold on kidogo.
Well, you want me to say something?
Naam.
Kibe amekuwaje shemeji na mimi sijui?
Oh, yeah, hiyo story ni story ya jana.
As in shemeji wa nani aje how? Ametoa ng'ombe ngapi wapi? Who is the witness?
Hii ni mambo ya
Honorary, honorary.
Who is the
Si lazima ikue.
Si lazima ikue.
Si lazima ikue.
Tunaweza ongelea hata kesho hiyo story ingine.
Ng'ombe lazima ikue, unajua mimi am a son of Baringo. So tafadhali lazima nitetee nyumbani.
Wewe usitupunguzie shemeji naye rafiki.
Shemeji analeta kitu. Boss, hiyo shemeji haikujangi hivi eh? Ni gharama.
Very nice. So my parting shot for everybody here is I really feel welcomed.
Sure.
We're supposed to spend only one day here. We are spending 2 days. So I want to see more of what Baringo has to offer, and this is a great initiative. Asanteni kwa kunisikiza, nimesema asanti. Wale tumetoana ulambistic mnajijua, si ndio? Mnajijua?
Wanajijua.
Yes. This is not the platform for that. Hii lazima tuongee vitu si?
Tunatafuta doa hapa.
Yes, but tutakutana baadaye usiku. Sawa.
Saa 4.
Asante. Saa 4. Sharp.
Yes.
Yes, you know where to find me.
Watershed hours.
Watershed.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Thank you.
Ladies and gentlemen, tupigie makofi Andrew Kibe pamoja na our brother kutuletea wenzetu. Naam. Hii ni alama ya kufika hapa. Naam. Asante. Naam. Just like that. Wewe, si hata mimi niingie hapa, sio?